Ujambo mtazamaji, karibu katika chaneli yetu. Hivi leo tunaangalia tamthilia Kigogo, onyesho la tatu, tendo la nne. Katika wiki ambazo zimepita tulikuwa tukiangalia tamthilia ya Kigogo onyesho la tatu. Tumeshughulikia tendo la kwanza, la pili na la tatu, na leo tunaangalia onyesho la tatu, tendo la nne. Iwapo wewe ni mpya ama wewe ni wakati wako wa kwanza kuangalia video zetu ama kutizama video zetu, tunakuuliza bonyeza na subscribe button hapo chini. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, imekaribiana sana na alama ya subscribe, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii hewani, YouTube itakufahamisha. Tunawashukuru watazamaji wetu kwa sababu katika wiki ambazo zimepita tumeweza kupata watazamaji wengi, pia tumeweza kupata subscribers. Kwa hivyo tunatoa shukurani zetu za dhati. Tunawauliza pia watazamaji wetu kwamba tuandikie hapo chini iwapo video zetu ni nzuri, tuandikie hapo chini maoni yako. Tuandikie pia iwapo kuna kitu ambacho ungetaka turekebishe, pia tuandikie hapo chini. Kama nilivyosema hapo awali, leo tunaangalia onyesho la tatu, tendo la nne, ambalo ni tendo la mwisho katika hili onyesho. Tendo hili linatendeka katika chumba alikofungwa Ashua. Kumbuka katika onyesho la tatu, tendo la tatu, tulipata kwamba Tunu na Sudi alikuwa amefika katika ofisi ya Manjoka, na Manjoka akawatenganisha, akamtuma Chopi ampeleke Sudi alikofungwa Ashua, na ndiko huku sasa unaona Ashua amefungwa hapa, yuko katika hali ya huzuni, analia sana. Na unapata wakati ambapo Sudi anaingia pale, yule Ashua anaanza kumtetesha ama anaanza kumletea hasira. Anamwambia kwamba yeye ndiye amefanya afungwe. Na utapata kwamba ni kama yule Ashua alikuwa amechanganyikiwa. Anamwambia kwamba yeye hataki mapenzi ya kimaskini. Amechoka kupewa ahadi. Ashua anasema amechoka na ahadi zake Sudi. Anadai kuwa ni kosa lake Sudi kutiwa ndani. Na Ashua wakati ule ambapo walikuwa pale, unamuona vile amekasirika, analia, anamwambia Sudi ampe talaka. Anamwambia ampe talaka, yeye amechoka, amechoka ahadi, hataki kupendwa kimaskini. Na kutia msumari wa moto kwenye kidonda ni kwamba yule Ashua alikuwa anadhani kwamba palikuwa na uhusiano wa kimapenzi kati ya Sudi na Tunu, na kwamba wakati ambapo anaendelea kuongea anamwambia kwamba kwa sababu yeye amefungwa, amempa nafasi yeye na Tunu waweze kufunga ndoa. Hivyo ndivyo anamwambia. Anamwambia kwamba yeye amechoka, hataki kupendwa tena kimaskini, na anajuta kuolewa na Sudi. Anashukuru kwamba huenda pana anashuku kwamba huenda pana uhusiano wa kimapenzi kati ya Sudi na Tunu. Anakosa subira na anamkashifu Sudi. Hamwamini mumewe Sudi. Anadai kuwa hivyo yeye amefungwa, amewapa Sudi na Tunu nafasi waweze kufunga ndoa.
Hivyo utapata kwamba kupitia yale mateso ya pale katika kile chumba alikofungwa, utapata kwamba Ashua alikuwa na hasira nyingi. Anafikiri kwamba mumewe ndiye amesababisha haya yote. Katika tendo hili tunaonyeshwa kwamba kuna changamoto ambazo zimechangiwa na uongozi wa Manjoka. Kumbuka uongozi wa Manjoka ndio umesababisha Ashua kufungwa. Uongozi huu ndio umesababisha, ndio ulipanga njama ya kumfunga Ashua ili mumewe Sudi aweze kuchonga kinyago chake Ngao. Na utapata kwamba uongozi huu ndio umesababisha, uongozi huu umesababisha haya mateso kwa yule ambaye ni bibi yake Sudi. Wazo katika tendo hili ni kwamba hasazi ya ndoa inaonekana kuwa na changamoto. Kuna kutoaminiana katika ndoa. Ashua anashuku uhusiano baina ya Tunu na Sudi, anafikiri kwamba wao ni wapenzi. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama video hii. Iwapo wewe ni mpya hapa, kwa mara nyingine tunakuuliza, chukua dakika chache, chukua dakika moja ama mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kufahamishwa. Pia tuandikie katika comments, tuandikie maoni yako. Wapo video zetu ni nzuri, tuandikie hapo chini. Wapo kuna kitu ambacho unataka turekebishe, tuandikie hapo. Pia tunakuuliza utazame video zingine katika chaneli hii. Tumeshughulikia karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tumechambua tamthilia ya Kigogo, tumechambua riwaya ya Chozi la Heri, tumeangalia hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba. Tumeangalia pia isimu jamii na hayo mengine yote ambayo hushughulikiwa katika mtihani wa KCSE, mtihani wa mwisho. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.